Waziri wa Hazina Njuguna Ndung'u amekanusha haraka ripoti kwamba alijaribu kuwasilisha barua ya kujiuzulu kwa Rais William Ruto. Ripoti hizo zilidai kuwa Profesa Ndung'u alilalamikia kutoshirikishwa kikamilifu katika maamuzi muhimu kuhusu wizara yake kama vile utekelezwaji wa sera zinazohusiana na ushuru. Waziri huyo alisema hakupanga kuondoka ofisini, akifichua kuwa ripoti hizo zilitoka kwa watu wasio wa karibu naye. Nikinukuu, "Sijawahi kufanya hivyo, sijawahi kufikiria juu yake. Nashangaa kwamba hii inatoka kwa watu ambao hawanijui kabisa," Profesa Ndung'u alisema kwenye taarifa. Hili hapa ni chapisho mtandaoni. Waziri wa Fedha Njuguna Ndung'u amekanusha ripoti kwamba alijaribu kuwasilisha barua ya kujiuzulu kwa Rais William Ruto mwishoni mwa mwaka 2023. Ripoti hizo zilieleza kuwa Profesa Ndung'u alilalamikia kutohusishwa kikamilifu kwenye maamuzi muhimu yanayohusu wizara yake kama vile utekelezaji wa sera zinazohusu ushuru. Lakini kwenye mahojiano na Taifa Leo Jumamosi, waziri alikanusha madai hayo akiyataja kuenezwa na watu asiowajua. Nikinukuu kwenye chapisho hilo, "Kamwe sijawahi kufanya hivyo, sijawahi kufikiria hivyo, nimeshangaa kwamba haya yanatoka kwa watu ambao hawanifahamu hata kidogo," akasema Profesa Ndung'u kwenye ujumbe wa simu. Katika mwaka uliopita, serikali ya Rais Ruto ilikabiliwa na ukosoaji kwa kuendelea kuongeza ushuru haswa miongoni mwa wafanyikazi walioajiriwa rasmi. Rais Ruto mwaka jana aliwakashifu baadhi ya makatibu wa baraza la mawaziri na makatibu wakuu ambao alisema wana habari chache kuhusu hati zao. Je, unakubaliana kwamba Profesa Ndung'u alijaribu kuwasilisha barua ya kujiuzulu kwa Rais William Ruto au la? Nijuze kupitia sehemu ya maoni chini ya video hii.